Asifiwe.
Naibu Rais William Ruto amekiri kuwa alimshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kutokata tamaa. Hii ni baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutupiliwa mbali na mahakama mwaka wa 2017. Ruto aliongoza kampeni za Kenya Kwanza kaunti ya Meru hii leo ameshikilia kuwa alisimama kidete kutetea kile aliamini ni ushindi wa halali wa Rais Uhuru Kenyatta.
Nyinyi mimi nataka niwaulize, si tulikuwa tumefanya kazi kubwa? Si tuliamuka mapema tukapigia Uhuru Kenyatta kura akuwe rais wa Kenya? Sasa nyinyi, mimi nataka niwaulize, nyinyi mungependa mimi nimuachilie Uhuru Kenyatta awache ile kazi mimi nilikuwa nimefanya pamoja na nyinyi? Ah, bana bana.
Amemtuhumu mgombea urais wa Azimio Raila Odinga kwa kuchochea uhasama baina yake na Rais Uhuru Kenyatta, huku pia akitaja kauli zao za kumtetea Rais Kenyatta za unafiki.
Ati wanazungusha ati mimi nilimlazimisha Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa kuzimia, nyinyi hamujawahi kupigia Uhuru Kenyatta kura. Nyinyi hamjui tulimfanya Uhuru Kenyatta awe rais kwa njia gani?
Akiandamana na viongozi wa Kenya Kwanza, Ruto amewakemea wapinzani wake wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kile anataja kama kueneza semi ambazo si za msingi kutokana na kanda inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, akisikika akikiri kutaka kumzaba kofi Rais Uhuru Kenyatta.
Hata Biblia inasema afadhali rafiki yule anakupiga kofi kidogo anakuonyesha njia, badala ya yule enemy ambaye anakukiss na huku chini anakulimalima.
Hawa watu wa kuzimia walikuweko, wanajua tulipigia Uhuru Kenyatta namna gani mpaka akakuwa rais. Nyinyi watu wa kuzimia, wacheni utapeli na wacheni unafiki.
Huyu mzee wa kuzimia pamoja na Kiraitu tusaidiane, tuwaweke kwa wheelbarrow, tuwasukume express mpaka Bondo.
Ziara ya tatu na ya mwisho ya naibu wa rais William Ruto katika kaunti ya Meru imefika tamati hii leo. Ni baada ya kufanya mikutano ya kisiasa katika maeneo bunge ya Imenti Kaskazini na Buuri. Faith Anyula, K24, saa 1.